Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Mimi naniona hapa Batistuta ni mraibu ambaye nimeweza kupona, nina muda wa zaidi ya miaka 14 sasa, lakini uraibu wangu ukiniangalia unaweza kudhani sikuwahi kupata matatizo, lakini shida ambazo nilipitia, tabu, misukosuko, kufungwa majela, kupata maoperation makubwa ambazo zote zilisababishwa na usafirishaji wa biashara haramu ya dawa za kulevya. Lakini leo hii naishukuru sana serikali pamoja na mamlaka. Mimi mamlaka ndio iliweza kunipeleka kwenye matibabu katika kituo cha Sober House. Ndugu walishanikatia tamaa, na nilipofikishwa Sober House, kuna wakati viongozi wa Sober walidiriki kupiga simu kwenye familia, walijibiwa jibu moja tu, akifa wapelekeni waliokuleteni, ama Waislamu wenzake wapo, pelekeni msikitini au City Council watamzika kiserikali. Kwa hiyo nilifikia kwenye hali hizo, zilikuwa ni hali za kukata tamaa. Nilitembea na kidonda cha operation tumboni almost miaka 7 ikiwa kinatoa usaha, na nilitumia kama kigezo cha kuombea pesa ili niendelee kwenda kwenye kutumia. Mimi nilitumia hard drugs, heroin pamoja na cocaine, lakini nilisafirisha pia biashara hizo katika nchi mbalimbali. Lakini nashukuru Mungu, Mungu ameweza kuninasua kwa sababu Mungu pia alinichagua kuendelea kuwepo, na pengine aliniingiza kwenye kutumia na mateso yale na kunitoa kule, ili leo hii nije kuwa shuhuda mzuri na kueleza kitu ambacho kina uhalisia na sio kwamba nilisimuliwa. Nitakuonyesheni kovu langu ambalo naishi nalo. Lakini kwenye maisha hatutakiwi kukata tamaa kama wanadamu. Unapokosea jitahidi kukubali makosa na kukubali kujirekebisha na kubadilika na kuingia katika mifumo mingine. Ni waase wa Tanzania wenzangu, hakuna maisha ya haraka, hakuna maisha mepesi. Wengi tuliingia katika biashara ya dawa za kulevya kwa ndoto za kukimbilia maisha, kutaka kubadilisha maisha kwa nyakati fupi, lakini malengo yale yalizimika, sikuweza kufanikiwa. Zaidi nilikuja kuipata madhara ambayo nimeyaeleza. Kwa hiyo jamii inatakiwa itambue athari ya dawa za kulevya kwa muuzaji au mtumiaji. Leo hii tumeona biashara ya bange, watu wanafungwa mpaka maisha miaka 30, halikadhalika na heroini ama kokeni. Vijana wadogo wanapotea, na vijana ndio nguvu kazi ya taifa na ndio taifa la kesho. Tunategemea vijana. Lakini pia na wahusiani, tusiingie katika utumiaji wa dawa za kulevya, kwa sababu Akili Platform kuna kitu alikiongea, hatuwezi kuzungumzia dawa za kulevya pasipo kuhusisha malazi ya afya ya akili. Mimi leo hii nina vituo vya Sober House 16 nchini ndani ya mikoa 6. Katika clients 500 niliokuwa nao, clients 420 wana attend kliniki za afya ya akili. Afya ya akili ambazo zilisababishwa na matumizi ya ulevi, sio zile walizozaliwa nazo. Kwa hiyo nawaasa vijana, tafuta pesa kwa njia iliyo ya halali, fanya kazi. Mwanafunzi, soma, timiza ndoto zako. Unataka kuwa nani? Daktari, mhandisi, injinia. Jitahidi upate ufaulu mzuri uweze kufikia kwenye ndoto zako. Mafundi, kasomeni VETA wapi? Naishukuru serikali pia kupitia mamlaka wamesaini mkataba pamoja na VETA. Sasa hivi itakuwa wale waraibu ambao wanatibiwa na kupona, wanapotoka hawaishii pale, wanakwenda kuongeza elimu ya ufundi stadi katika vyuo vya VETA. Hongereni sana DCI. Kwa hiyo hii pia itasaidia kwa sababu mwanzo ilikuwa wengi baada ya kupona wanarudi tena katika utumiaji. Elimu manini, matibabu hayaishii kwenye kumponyesha mtu tu, kwamba nini kinafuata baada ya matibabu. Kumbuka huyu amekaa kwenye miaka 16, 17 akitumia, alipoteza ndoto zake, alizaraulika. Sasa anarudi kwenye jamii. Kwanza jamii haitomkubali kwa haraka. Anarudi akiwa hana knowledge yoyote ndani ya kichwa chake, hana mtaji wowote. Kwa hiyo serikali ikawaondolea sasa hawa, baada ya matibabu tuwapeleke VETA wakasome, ili watakapotoka kusoma basi wajiwezeshe angalau katika ufundi. Asanteni sana. Nimeongea hayo, lakini mwisho naweza nikaionyesha meza kuu kile ambacho mimi kilinitokea. Huu ni ushuhuda. Hizi ni dawa za kulevya na hizi ndio athari zake. Kwa hiyo vijana, tusikubali kufika huku, tusikubali kufika huku.
Jitahidi kutimiza malengo na ndoto zetu. Kataa dawa za kulevya, fanya kazi. Asanteni sana.